Gweng' Karuoth katika kaunti ya Siaya wapo kwenye njia panda baada ya mpendwa wao kwa jina Irene Apondi mwenye umri wa miaka 56 kudaiwa kusombwa na maji akiwa katika shughuli za kilimo katika shamba lake lililoko kando ya mto Nzoia. Mmewe Irene anasimulia kuwa alipoenda kumtafuta mkewe baada ya kukawia alipata nguo zake kando ya mto huo. Shughuli za uopoaji zimekuwa zikiendelea kwa zaidi ya wiki 2 bila mafanikio, huku familia hiyo ikitoa wito kwa wasamaria wema kuwasaidia kumsaka mpendwa wao.
Nilijua amezama kwa kuwa nilipoenda hapo hivyo nikitaka kumtafuta, yani kukuja ili twende matanga, nikapata nguo zake ziko hapo. Nikaanza kuuliza, na je, nguo zake ziko na yeye yuko wapi? Hapo ndio niliweka alarm. Tukaanza kutafuta, tukaanza kufanya search. Ilinibidi hata niende kwa polisi kuripot. Kwa OB walikuwa wananiuliza, umejuaje ako kwa maji? Nikasema na vile hatujamuona na hapo hakuna njia ingine reverse, na kama angekuja reverse si ange nini, watu wangempata hapa, wangemwona hapa njiani akirudi nyumbani. Sasa ikabidi tuanze kutafuta kwa maji. Tumetafuta mpaka port. Tumeengage hata mpaka watu wa Coast Guard, mpaka hata watu wa Red Cross walikuja, lakini hakuna result mpaka wa leo.
Sasa naomba serikali kama naweza kusaidia sisi kutafuta yeye kule baharini, kama inawezekana watusaidie. Watoto wasaa jaribu, tumejaribu lakini bado tumeshindwa. Sasa sijui hata tufanye nini. Sasa alikuwa naomba serikali atusaidie kutafuta yeye hata kwa maji.